Na wanajazwa na Roho. Na wanajazwa na Roho, imagine.
Kwa sababu hivyo ndio vile wanajua kuvaa.
Hii wako hivyo.
Kwa sababu hata ukiona mama huko hawana bra.
Na sio ati wametoa saa hii. Hata great grandmother alikuwa hivyo.
Alikuwa hivyo. Are we together? Basi sasa tukisema wanadada msitembee hivi hapa kijiji. Are we together? Tafadhali. Si ndio? We help one another. Bas. Si ndio?
Praise the Lord.
Exactly. But what I'm saying is hiyo si msingi, vile unajivaa si msingi wa utakatifu. Utakatifu ni Kristo ndani yako. Hallelujah.
Dressing is not a doctrine. Kuvaa si mafundisho. Si unajua kuna makanisa iko na mafundisho juu ya mavazi peke yake. Sasa hiyo si Kristo. Focus imetoka kwa Kristo imeingia kwa mavazi.
Mavazi. Ni kama sasa Ukristo wako uko tied to mavazi. No, hapana. Msingi wa Ukristo wako ni Kristo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utaona watu wengine ndio mavazi ni refu inafagia chini. But hata upendo hawana. Na si ni kweli?
It's true.
Ni kweli. Kwa sababu msingi wa kanisa ni Kristo.
It's true.
Hata Waislamu si wanafunga mpaka macho, lakini Yesu hayupo.
Kabisa. Bas. Unasikia?
Amen.
Kwa hivyo wacha tuweke hiyo as a standard. By the way, ikiwa utakatifu wako si kwa sababu umeamini Kristo, ni utakatifu wa uongo. Hiyo si utakatifu, hiyo ni mtaka kitu. Kuna Wafarisayo wengi wa 21st century.
Wafarisayo wamekuja mpaka 21st century.
Unajua Wafarisayo unajua vile wako wamejivaa? Eh? Hey. That's why Jesus alisema hao walikuwa whitewash tombs. Mshaona whitewash tombs? Eh? Makaburi imepakwa white, inang'ara nje, but ndani ni mifupa.
Makaburi ambayo imepata hapa juu. Mifupa ya wafu.
By the way, na sikudanganyi, kama haki yako si kwa kuamini Kristo, hujaokoka bado.
Mafarisayo walikuwa wanavaa kama Waislamu, na yule mfarisayo ambaye ni kiongozi wa dini ndio aweze kwenda dukani, alikuwa anatoka kama hajafunika, anaangalia kama kuna mwanamke anapita, na kama hakuna mwanamke anaenda dukani, ananunua haraka haraka, anarudi kwa nyumba. Kama akitoka tu aona kuna mwanamke kwa njia, atoki kwa sababu ya utakatifu.
So mwanamke alikuwa anachukua utakatifu.
Unaona mwanamke umeanguka, umeharibika.
Na hata ukisema hivyo, kuna siku nilikuwa kwa matatu. Nilikuwa usiku nimetoka huduma. Na yule msichana alikuwa amekaa kando yangu, hata alikuwa amevaa miniskirt. Alikuwa amevaa handkerchief.
Umesikia? Si kuna miniskirt na handkerchief. Sasa hakuwa amevaa miniskirt, alikuwa tu na handkerchief.
Handkerchief. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ukitani hivi unaona kila kitu.
Unaona anajipanguza makamasi.
Kila kitu unaona. But unajua nini?
Kwa matatu, imagine.
Kwa matatu. But unajua nini? Nikasema mimi focus yangu ni Kristo. Singeweza kusema Yesu. Yesu.
Rika, rika.
Bwana Yesu asifiwe. Na watu walikuwa wamefinyana, hakuna kitu ningefanya. Bwana Yesu asifiwe. Mnapata kile nasema? But ikiwa yani focus yako iko kwa Kristo, kuna vitu hazitakusumbua.
Amen.
Kuna vitu hazitakusumbua. Nasema tu kweli. Aki jenga kanisa kwa msingi wa Kristo, kuna vitu hazitawasumbua.
Praise the Lord.
Hatuwezi tembea ni kama tumechanganyikiwa. Kwani utaenda nini hivi? Utatembea town hivi?
Oh, oh.
Utakaa ni kama uko na shida.
Oh,
Sasa unajigonga.
basi wasipokuja katika kanisa lenu, town utaendaje?
Bas.
Town utaendaje?
Yeah,
Na watu wa town si wa kanisa lenu.
na niko na wachungaji hata hawezi kanyaga town.
Ayo, Jesus.
Hatuwezi kuona wasichana wako uchi.
Okay.
Hizo vitu utaziona.
Kabisa.
Sijasema uende kuzitafuta, please. Please, nataka mwenye understand. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtapatana na sawa sawa. Lakini ikiwa unajijua ndani ya Kristo, focus yako itakuwa kwa sababu unajua hata dhambi haina mamlaka juu yako.
Amen.
Kwa hivyo focus yako iko wapi?
Kwa Yesu.
Bas. Na wacha focus yako iendelee kwa ye.
Praise Jesus. Yes.
Na the more focus yako itaendelea kwa Yesu, the more vitu zingine hazitakusumbua. Ndio maana mimi nasemanga hivi, ikiwa Mkristo ana struggle na tabia fulani, kile tunafanya si kumfukuza.
Amen. Uh-huh.
Tunamchukua, tunamkuza, tunamweka kwa neno, tunampoint kwa Yesu, tunamuonesha yeye ni nani ndani ya Yesu.
Amen.
Anapojijua na anaendelea kukaa katika neno, kuna vitu zitaacha kumsumbua.
Zitatoka tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio njia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa sawa. Hiyo ndio njia.
Amen.
Kuna wengine yetu hapa hata sitaki kusema zile vitu walikuwa wanafanya, lakini waone sasa ni wahubiri.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yeah. Haleluya. Kwa sababu ya kupata msingi ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hiyo swali imejibiwa?
Imejibiwa. Kwa shwari kabisa.
Yeah, kuna swali lingine aki wakati imeenda sitaki kupotezea nani. Yes.
Asante sana kwa kuuliza hiyo swali. Maswali yote yameulizwa hapa nyuma, labda huko mbele.
Is there any other question?
Kuna swali ingine mpendwa, usiogope kuuliza. Mtu yeyote.
Yes.
Thank you brother.
Bwana asifiwe. Nataka kushukuru kwa sababu ya hayo mafundisho kuhusu msingi wa Yesu Kristo. Swali langu ni hili. Mchungaji, kuna mahali ambapo umeguzia kuhusu tukiwa ndani ya Kristo, na kuna vile umesema kwamba kuna watu wanasema kwamba ukifundisha mafundisho kama haya, yani mna encourage dhambi.
Yeah. Mm.
Kuna hili swali nimewahi kumbana nalo, au niseme tu nimekumbana nalo siku ya leo.
Mm-hmm. Mm.
Mi naamini mtu anapobatizwa, si ndio, amekuwa kiumbe kipya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So tuseme kama mtu huyo ambaye amebatizwa na amekuwa kiumbe kipya, vile umesema kuhusu dhambi, tufike mahali mtu kama huyo amerudi nyuma, yani kama alikuwa mlevi, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba tunapobatizwa tumezikwa na kufufuka pamoja na Kristo, si ndio?
Mm-hmm.
Bwana asifiwe. Tumezikwa na kufufuka pamoja na Kristo, tumemvaa Kristo. Kwa hivyo mtu yule kama alikuwa mlevi amerudi katika ulevi. Mtu yule kama alikuwa wa Koinange amerudi kule Koinange. Mtu kama huyo anaweza saidika vipi, au ni vipi anaweza jiondoa katika hiyo hali?
Okay. Ya swali muulizwa hapa.
Kuna swali?
Acha pia niulize swali kwa hilo swali, alafu nijibu.
Oh, hebu sikia swali juu ya swali eh?
Unajua kwa nini nauliza? Kwa sababu nataka tukujibu hiyo swali, sawa? Na si kwa ubaya. Wacha tuseme hivi. Kwa Wakristo dhambi ni usherati, pombe.
Kwa Wakristo dhambi matendo.
Kwa Wakristo dhambi ni unaona? Kwanza hii matendo, wacha hata matendo hizo zingine.
Mm-hmm. Mm.
Usherati na pombe.
Usherati. Mm.
Hizo ndo dhambi kwa Wakristo.
Kwa Wakristo wanajua hiyo ndio dhambi.
Basi nikwambie nini?
Hebu sikiza,
Kusema kwa kweli, tukianza kuangalia dhambi, utaona kuna mwenye haki isipokuwa ndani ya Kristo. Unajua kwa nini? Uoga ni dhambi. Unaona vile ananiangalia.
Hata uoga bado ni
Kutokuwa na imani kidogo ni dhambi. Biblia inasema chochote isipofanywa na ni nini?
dhambi.
Bas. Haya.
Mm?
Kuwa na wasiwasi ni dhambi.
Kuwa na wasiwasi pia dhambi.
Sikiza vile nawaambia tafadhali. Kuwa na
Wasiwasi.
Ni nini?
Bado ni dhambi.
Haya.
Okay.
Sasa kuna Mkristo hapa ameanza kwa neno vizuri. Kuna janga likamkumba, akaanza kuwa na wasiwasi.
Ameingia kwa dhambi.
Mnanipata? Mnanipata? Kwanza tutaangalia mwenye aliwacha kukunywa akarudi kukunywa. But tumewacha mwenye alikuwa na wasiwasi, alianza vizuri but akarudi kuwa na wasiwasi. Na ni Wakristo wengi sana.
Na wasiwasi mara nyingi hauonekanagi.
Haionekani.
Haionekani.
Hata sijaenda kwa uongo.
Wasiwasi haionekanagi na macho.
Hata aibu ni dhambi. Si unaona hapo naangalia sasa. Unaona? Hata aibu ni dhambi. Unajua nawasaidia kuelewa nini? Hauwezi kuwa mwenye haki isipokuwa kuamini kwa Kristo. Haya. Wakati mtu anakuwa na wasiwasi, anafaa afanye nini? Anafaa afanye nini? Afanye nini? Arudishe mawazo yake kwa Kristo. Ikiwa yes, mimi nimekumbana na hii. Wakati mwingi unapata Mkristo ameanza vizuri, alikuwa amewacha kunywa pombe na labda amerudi. Kile tutafanya kama Mkristo, tutafanya nini? Tunamrudisha kwa neno. Ni mawazo. Iliacha kuangalia Kristo, akaanza kuangalia maneno mengine. Are we together? So kile tunafanya, tunamrudisha kwa neno. Bas.
Hivyo ndivyo Paulo alikuwa anafanya watu. Anaanza kumwambia wewe nani hauko hivi, wewe uko hivi.
Yeah.
Wewe kwenyu si kwa akina Omondi, kwenu ni kwa akina Wafula. Unasikia? Usirudi kwa akina Omondi, rudi kwa akina Wafula.
Lazima Kristo tujifundishe. Wakati mwingine ninaposahau, Roho Mtakatifu atanikumbusha. Wakati napoanza kushikwa na uoga, Roho Mtakatifu atanielekeza kwa neno.
Amen.
Kumbuka wewe ni nani.
Kumbuka wewe ni nani.
Kumbuka wewe ni nani.
Kumbuka kwenu ni wapi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikiza? Kwa hivyo, sikiza. Ikiwa unaona Mkristo anayumba yumba, angalia msingi wake.
Pastor, hebu tena.
Ukiona Mkristo anayumba yumba, angalia msingi wake.
Look at that. Angalia msingi. Foundation.
Acha nikwambie, ile kitu ilinishangaza, kuna Mkristo aliniambia kanisa yao wanahubiriwanga kuhusu dhambi kabisa.
Okay. Wasitende dhambi.
Na bishop ni wakali kabisa, tuweze kuwakaribia.
Wasitende dhambi kwa church.
Kabisa. Baraka niambia kwa praise and worship. Praise and worship yenyewe. Kuna wasichana kadhaa wana uhusiano na wasichana wengine na bishop hajui.
Lesbianism.
Yes.
Nilihubiri kwa church moja, pastor. Nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Na kanisa hiyo wanahubiriwa dhambi ni mbaya. Wasichana watatu. Si mnaona mimi ni mtu wa kuchekesha watu. I'm social, eh? Wasichana watatu wakanifuata wakaniambia, "Pastor, usiongee ati sisi kuwekwa na wanaume huko nje. Sisi tumewekwa na wanaume hawa leaders wa hii church." Na hiyo ni kanisa ambao ni kali kabisa kwa dhambi. Mwanadamu, man.
Unajua ni kwa nini?
Mwanadamu ana miundo mbinu sana.
Unajua ni kwa nini?
Watarudi Koinange na usiweze kuwahi kujua hata ukiwa pastor wao, imagine. Watakunywa pombe na usiwahi jua for 12 years.
Unajua ni kwa nini?
Wanabugia tu.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kila wanaohubiriwa ni sheria, si Yesu.
Imagine, yeah.
Sheria. Usifanye hii, usiende hapa, usifanye hii, ukifanya utakatwa na Mungu.
Rules. Usifanye hii.
But watu hawajajengwa kwa msingi ya Kristo.
Oh God. How much can that be emphasized?
Listen. Mimi nilipoanza kuhubiri neno na nikasema, nikaambia kanisa, kuanzia leo sita focus kwa ubaya wenu. Nita focus kwa nyinyi ndani ya Kristo.
Oh God.
Mimi ni mhubiri dhambi. Nilikuwa naitwa mhubiri wa masturbation.
Kukemea masturbation.
Nimehubiri dhambi kweli kweli. Nimehubiri dhambi.
Watu wanakuja kutubu hata ile hawajafanya.
Nakwambia ningehubiri shule hata walimu wangekuja mbele.
Kuitika altar call.
I'm saying the truth. But nilipopata ufunuo msingi wa Kristo,
Aha.
naye Mungu akanielekeza, akasema usianze kufocus na udhaifu wa Wakristo, wajenge kwa msingi ya neno, wajijue ndani ya Kristo.
Oh God. Oh God. Amen.
Nilipoanza hivyo na nikasema mimi nitakuwa uhuru na watu, kama wako na struggle wasiogope kusema, kwa sababu kanisani hakuna jujifiche.
Aha. Amen. Aha. Aha. Wasijifiche.
Na sidanganyi, Wakristo wengi wanajificha because wanajua pastors ni wembe.
Aha. Ni wembe utakatwa mara moja. Utafukuzwa, utaambiwa Bwana asifiwe tena.
Unajua wembe. Kwanza wale wanaona kiroho, kwanza wale wanaona, kwanza wale wanaona,
Oh.
kwanza wale.
Wanaona tonight as I was praying, tonight as I was meditating before the Lord.
Yes.
How?
Mnanisikiza? Aya, mnanipata? Aya, mnanipata? Aya, ikasema nakuwa wazi. Nilipoanza kuwa wazi na hao, kuna wale walipata ujasiri ya kuniambia struggles.
Aha.
Siku ya kwanza karibu ni scream.
Na alikuwa mshirika wako.
Alikuwa mshirika. Are we together? Siku ya kwanza karibu ni scream. Because you are to expect. Mtu anakuambia kwa
Bado unafanyaga hivyo ndugu?
hata wewe. But unajua nini? Walipoanza kujifungua nikaona kitu, wameelewa uhuru. Kwa sababu sasa hawaogopi mwanadamu.
I love this. Amen.
Hiyo uhuru imewafanya wanakuwa wazi.
Amen. Amen.
Kama kuna kitu nasumbua, watakuja kuambia pastor ni hii na hii.
Mm-hmm.
Na mimi kazi yangu si kuwatandika, ni kuelekeza kwa Kristo na kuwajenga kwa hiyo msingi wajielewe.
Mm-hmm. Amen. I love this.
Unajua nini inafanyika? With the time hao wenyewe without kusukumana na hao wanasimama.
Uh-huh. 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 Amen.
Kuna vitu zingine hao wenyewe wanakataa kwa sababu wamepata msingi.
Amen. Hakuna shida mbaya pastor kama unakunywa dawa ya ugonjwa ambao wewe hauna.
Kweli.
Wewe ni mgonjwa wa pengine tonsils, lakini unakunywa dawa za kufura miguu. Hutawahi pona.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mhubiri mmoja, acha namalizia hapa alafu nipatie mchungaji. Kuna mhubiri mmoja anasema alienda kuhubiri pahali, akaanza kuonesha Wakristo kwanza wenye hao ni wamefanywa haki ndani ya Kristo.
Aha.
Deacon mmoja akaanza kuvuta sigara kwa wazi.
Aha.
Wakaanza kuambia mchungaji, ile neno ulifanya, ona imefanya deacon anaanza kuvuta sigara.
Aha.
Haya. Sasa
Ongea mambo na deacon, ongea. Deacon, deacon.
naongea. Naye mchungaji akasema, na ni kweli, huyo mtu ambaye mnaona alikuwa anavuta kuanzia kitambo, lakini alikuwa anavuta kwa siri.
Look at this.
So alipopata ukweli akaona hakuna haja niogope, wacha nifanye wazi nisaidiwe,
Wacha nionyeshe mahali ugonjwa hii iko. Hizi boils zinaitwa aje? Boils. Inaitwa majipu. Lakini boils mnazielewa vizuri. Si unajua mahali inashikashikaga. Alafu sasa mzee kama mimi niingie tu hosi nikute mwenye na ati daktari ni msichana kana kama nani? Yeye mzee nini nakusumbua? Ninaumwa. Wapi mzee? Ukijua tu wewe. Si mzee, wacha nione mahali unaumwa. Ni kichwa. Sasa utapona kweli? Ni vizuri deacon alivuta sigara asaidi.
asaidie kuliko mtu anaficha.
Boil ikaonekana mahali iko.
Because acha nisiwadanganye, dini imefanya Wakristo wengi wanaficha.
Evil pastors are happening in the church. Evils.
Kwanza mimi najua hata kuna, listen, kuna daughter Wa pasta. Huo pasta ni mkali.
Uh-huh.
Hata mbwa kali ni afadhali. Pia hatuwezi nusa msichana wake hivi. Ukinusa tu unaona unafanya utakufa. Ukiangalia tu msichana unaona inabidi unawacha.
How dare you look my daughter like that?
Hey, haikukaa.
Oh.
Huyu msichana kwa bahati mbaya alipata mimba.
Haya. Ball. Kinuthia anaitaga ball.
Anda mchungaji mkali.
Kali. Anda mchungaji mkali.
Mkali sana.
Look at this.
Unajua kwa nini? Msichana hakuwa na uhuru, alikuwa ameishi kwa uoga.
Aha.
So hata ikwanga na issue haezi ambia.
Baba yake chini.
Sasa wanacheza chini ya si wadanganyi. Wakristo wengi wanacheza chini ya maji.
Umesema wengi.
Wengi.
Okay.
Na sikudanganyi, hata wengi including wahubiri, imejulikana kwamba kama ni wanaume wanaenda na wanaume wengine na wako married.
Tumesikia wengi. Na ni wachungaji. Umesema ni wachungaji.
Wachungaji. Wachungaji. Unajua ni kwa nini? Sikiza, namaliza. Kama mimi ni mchungaji, kama nina issue, sitaenda kwa wachungaji wenzangu.
Ehe.
Unajua kwa nini?
Unaogopa kukemewa.
Kiboko. Unasikia? Wembe kabisa. Katwa. Wewe mchungaji wewe. Unaweza kustruggle na kitu kama hiyo.
Hata sio hiyo sasa kwa church.
Wewe
Wapendwa, wapendwa, muelewe kuna wachungaji wameanza tabia mbaya. Na msikie nasema wachungaji, mjihadhari na makanisa mengine hapa. Wengine ni mashoga. Ataenda hivyo, aende hivyo pale Kawangware. Ukiingia na njia 46 au makanisa mjichunge sana nayo.
Wacha niwaambie. Mnasikia kile nasema? Si wadanganyi. Wakristo wengi wanacheza chini ya maji kwa sababu hawajaipata msingi.
Oh God.
Saizi Mkristo mwenye ana struggle na kunywa pombe ataambiwa aje? Wakati unaposikia kunywa pombe mfanye nini? Kunywa maji mingi, jaza kwa mdomo. Fanya.
Hiyo ndio solution.
Ukifanya hivyo kila siku utafanya nini?
Tawaja ukunywa pombe.
Utawacha. Hiyo si msingi.
Ai, atakunywa tu pombe.
Wengine naambiwa vunjeni simu zenu. Utavunja simu na hata ujifungie, lakini hiyo si suluhisho. Siku ile utajifungulia utafanya zaidi hapo.
Imagine.
Yes kabisa, because haujajua. Naona Biblia inasema nguvu za dhambi ni sheria.
The power of sin is law.
Is the law.
And not only the written law, hata sheria za kanisa yenu.
Yeah, kabisa. Ukitaka kusaidia watu waelekeze kwa Kristo, because ni ndani ya Kristo watasimama.
Oh God, amen. Amen.
Hata mara ya kwanza tumekuwa na vijana wadogo.
Amen. Amen.
Hata mimi mtoto wangu alipoanza kutembea, unaona anaanguka.
Amen.
Unaona? Si, lakini si hata anakuwa anaogopa. Ushaona mtoto akiogopa? Utaona anajishikilia, but ukiwa pale unamuencourage with time, unaona anasimama mpaka anajua kutembea.
Anajishikilia. Hakuna mama pasta mtoto akianguka namwambia angalia upuzi yako wewe. Utasimama siku gani?
Bas.
Wale wa mama ni wale, oh baba, baba, you're trying. Hebu leta mkono, leta mkono. Hiyo ni kazi ya pasta. Amen. Hebu kuja tutembee. Lakini wewe mjinga wewe, utasimama siku gani?
Unasema hivyo, anguka sasa kanisani uone visu zinangoja. Umeanguka, kufa hivi kabisa.
Na ninawaambia kuanzia siku ya leo, Milka msiwahi kumsalimia.
Yeah.
Bwana asifiwe. Huyu ni Ndana, amekuwa akicheza chini hapa kanisa, lakini Roho wa Bwana ni mzuri, amemfunua tu wazi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnanipata? Mnanipata?
Amen.
Msingi wa Kristo ni wakati Mkristo anajengwa kwa msingi wa Kristo, hiyo ndo njia ya kusimama.
Thank you Jesus.
Hakuna njia ingine.
Thank you Holy Spirit.
Hiyo ndo. Na mimi sikudanganyi, utaona watu wakisimama, hata wenyewe wataanza kukataa dhambi.
Amen.
Amen. Amen.
That's why Biblia inasema kwamba neema inatuwezesha kusema no kwa dhambi. Neema si sheria, neema inatuwezesha.
Si sheria, neema, grace. Amen.
Wewe ambaye mnajengwa kwa msingi wa Kristo, hiyo msingi inakusaidia kusema hapana kwa dhambi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna haja kujificha. Mimi naambia kwa watu, hakuna haja kujificha. Hakuna, ni wazi, ni hypocrisy. Afadhali ukuwe wazi usaidike kuliko kujificha, especially kama wewe ni leader. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua kuna ile expectation ya leaders. Anyway, please sitaki kuextend. Nataka niachie hapa. Yes.
Okay, another question.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, saa zingine tunaweza ongea sana, watu wanacheka, wanaona watu ni kama wakuangi serious, lakini ndani ya Yesu tunafurahia.
Amen. Okay.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And about what my brother was asking here, how this falls now under the soul. Praise Jesus.
Mm-hmm.
As a believer, the first thing to know is that you are a spirit possessing a soul and living in a body. Praise Jesus.
Amen.
And because you are complete in your spirit, hallelujah, in your spirit you have no sickness. In my spirit sina dreadi.
Amen.
Bwana asifiwe. That is why we are all sons. Praise Jesus. Wanadada saa zingine wakisikia John 1:12 inasema, for as many as he received him, he gave them power to become sons. Ingine inasema sons. Wanaonanga ni kama wameachwa nje. In the spirit we are all sons. Praise Jesus.
Praise the Lord.
We have no gender.
Amen.
Hallelujah.
Mm.
So understanding that you have been made a son. Then verse 13 inasema, children not born of natural descent nor human will, but born of God.
Amen.
How are they born of God? By believing in Jesus Christ.
Mm-hmm.
Hallelujah. The Bible tells us that we have been translated from the kingdom of darkness into the kingdom of his dear son.
Son.
And we are sons. Praise Jesus.
Amen. Amen.
Once you understand that, now the sonship where we are, we are a spirit man. God is a spirit, and those who worship him must worship him in truth and in spirit. Why? Because he's a spirit. Praise Jesus. Now where the soul is, penye umelelewa kuanzia Sunday school, pre-unit, ukapelekwa shule na system ya dunia, ukapata E, mzazi akakwambia wewe ni mjinga. Alikwambia wewe ni mjinga kulingana na system ya duniani ama mbinguni?
Ya dunia.
Bwana asifiwe. God does not grade us according to the system of the world. Praise Jesus. No matter what you got in high school, in primary, hata kama ulipata 100, ukaambiwa wewe ni mjinga, God does not see that in you. Praise Jesus. Now understanding you are a spiritual man possessing a soul. Hapo kwa soul kuna mind, will na emotions. Bwana asifiwe. Mimi nikiokoka saa hii, nisipo renew my mind, nisipo focus kwa Christ, nisipo focus kwa word, na nilikuwa naendelea kufuta vitu zangu, nilikuwa naendelea kupita na skirt, nilikuwa naendelea kufanya all sorts of things. Bwana asifiwe. Nitaendelea na ile ile pattern. Bwana asifiwe. Nitakuwa tu nakuja kanisa saa ile naona wale wananijua, najifichanga tu wale wananijua. Bwana asifiwe. Ama members wa kanisa yangu. Nikitokea kama mimi nacheza equipment, mnasikia Paulo na Sila walio, na mnabarikiwa nikitoka. Bwana asifiwe. Lakini nikitoka pale nje naendelea na pattern yangu. Bwana asifiwe. But now immediately you focus. Hallelujah. The Bible tells us that beholding on the mirror, Bwana asifiwe, we are becoming. Bwana asifiwe. How do we become? You are complete, you have no sickness, and you have renewed your mind by the word of God. Romans inakwambia you are the righteousness of God in Christ Jesus. As he is, so are. Bwana asifiwe. As you continue renewing your mind, things hata we venye unaongea ina change, venye una touch. Yani the Bible says that Colossians 2:9, we are the manifestation of God in a human body. As he is, so am I. So inamaanisha ukitembea pahali kuna sickness, you are an environment of healing. Bwana asifiwe. So popote huko usiogope.
Nyandugu, nikuulize, spirit ya mtu inavutaka sigara?
Yes. Spirit ya mtu sijawahi sikia.
Spirit ya mtu inakunywaga pombe kweli?
Sijawahi sikia.
Imagine.
Imagine. Bwana asifiwe. So renew your mind. Focus your mind by the word of God. And as you